Watu wangu wa one term, kujeni kwanza tuongee nini vitu zingine, then nataka tuongelee issue ya IEBC kenye inafanyika Ol Kalou. Panic iko kwa UDA camp, that's the reality. Na ile panic yenye wako nayo, wale watu wenye walipewa pesa waende wafanye campaign, wafanyie huyo jamaa wa gava campaign mwenye saizi yako. People of Kalou wameamua hamtaki, but president wetu anamuhitaji. Na ukiangalia ile bribery nini corruption yenye iko pande hiyo, mnapewa gas, mnapewa mattress, mnapewa maragwe, waliletewa plus na boat. Unaona? To convince raia wa vote pande ya gava. Then the worst thing ni before you are being given all those things, unaambiwa leta ID number. Wana note ID number somewhere. The moment you give that ID number, inakwanga already umesha vote. Now, let's assume tuko na 10,000 ID numbers. Hizo already ni vote registration zenye wamesha pick. Kenye watafanya, wanatu wana log in those details. After logging into those details, unapata nini? Umesha vote. The moment you are going to vote, unapata wewe hauko. Saizi Edwin Sifuna ameongelelea hiyo kitu. Aya, Rigathi ameongelea about the same same issue ya Ol Kalou. IEBC they are threatening kufanya nini? Kupeleka hiyo vote, kupeleka hiyo uchaguzi mbele, which means it will buy time for what? For UDA people. Ha? Si kama mnaona kama kenye naongelea inahusiana nayo. Kama nini IEBC ita postpone it, watu UDA watakuwa na another chance ya kuregroup. Ya kufanya venye wanataka kufanya. For me, it's not an issue between who will win. My biggest issue is this. Why government get involved kwa story za by election ya wapi? Ya Ol Kalou? Kama is free and fair. Vile huwa anasema free and fair. But me and you, we all know that there's no free and fair when it comes to election in Kenya, especially kama hii yenye tunaenda kufanya hii sasa. There's no free and fair. Kwa sababu already ni another one person is being given, is being supported by a government, while another person anajitumia pesa zake mwenyewe. So unaona haileti fairness between hiyo competition, haiko fair. Haiko fair. Another thing yenye nilikuwa nataka kuongelelea, wanasema kwamba kuna hii issue za insecurity, vita na nini. Look it in the bigger picture. Kama hii inafanyika saa hii kwa by election, what about 2027? Because this is the same same structure ilitumikanga. The same same structure ndio ilitumika 207, 208.